Bana, niko hapa na mwanangu. Mimi naitwa Friji Bovu, huyu anaitwa Yusuf Junior Friji Bovu. Bana vipi bwana?
Yusufu Junior mdogo. Yusuf Ni Friji Bovu Jeyara.
Yusuf Junior. Wewe ni Friji Bovu Jeyara.
Junior.
Hebu simama watu wakuone kwanza. Umechomekea.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga. Unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Bana, Yanga anaingia uwanjani dhidi ya Fountain Gate leo, Simba anaingia uwanjani dhidi ya Mbeya City. Mimi nataka tuwazungumze Simba kidogo kwa sababu wametoka kwenye mazonge, lakini pia kocha ni Matola. Tutaka tuone utofauti wa Matola yule akiwa chini ya meneja Pantev na Matola huyu aliyokabidhiwa timu. Ni Simba namna gani unaenda kuiona, lakini pia aina ya vikosi ambavyo pengine tuna predict kitaenda kutokea leo tofauti na Simba ile iliyocheza dhidi ya Petro de Luanda, lakini pia dhidi ya Stade Malien, namna ambavyo Simba ilikuwa ya mazonge mazonge. Leo ni Simba namna gani tutaishuhudia pia?
Ya, naamini kwenye Simba ya leo inawezekana vitu vingi sana vikabadilika kwa sababu wachezaji watataka kuonyesha nini ambacho wako nacho, na ukumbuke tayari ameondoka kocha mkuu. Kwa hiyo kila mchezaji hivi sasa anaitaka nafasi ya kwanza. Na ili uipate nafasi ya kwanza maana yake ni kuanza kumshawishi mwalimu kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini tukirudi kwa Matola kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza ni muumini wa 4-3-2-1. Kwa maana muda mwingi anapenda kwenda na mfumo huo. Na kikosi ambacho nakiona kwenye mchezo wa leo inawezekana kukawa na mabadiliko kulingana na kile ambacho kimekuwa kikicheza kwenye michezo kadhaa tuliyoiona. Lakini kwangu mimi naona kabisa golini ni Yakubu Sulemani, lakini namba 2 Shomari Kapombe, 3 ni Anthony Mligo, namba 4 ni Wilson Nangu, namba 5 ni Chamou Karaboue. Kwa nini Karabu na sio Lucien Dero? Kuna taarifa zinaeleza kwamba Lucien alipata hitilafu kidogo kwenye mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo inawezekana kwenye mchezo wa leo asipate nafasi ya kucheza. And then kwenye eneo la namba 6 na namba 8 kutakuwa na double pivot ya wachezaji wawili kwa namna ambavyo namuona.
Wewe ndo Matola sasa leo nani anaanza pale?
Alassane Kante pamoja na Yusufu Kagoma.
Kagoma anakuwa chini pale.
Yes, namuona Kagoma akirejea kwenye kikosi cha leo. Lakini kushoto na kulia kwa maana ya mawinga Joshua Mutale kama si Kibu kutokana na alikuwa nje kwa muda. Kama atakuwa amerecover namuona akianza, kwa maana kushoto na kulia akawa Joshua Mutale pamoja na Kibu Dennis.
Lakini kwa nini kikosi kinakuja pengine kile ambacho kimetumika pia kwenye michuano ya kimataifa, ukiangalia Petro de Luanda, Stade Malien, lakini kuna wachezaji wengi hawajapata nafasi ya kucheza na wanacheza mechi ambayo sio ngumu sana. Hudhani kwamba Simba anaenda kufanya rotation yoyote leo?
Ya rotation hadi hapo tayari ni wachezaji wawili
ambayo umemuingiza na nani?
Kagoma pamoja na mchezaji kama Kagoma Kibu pamoja na Chamou Karaboue. Kumbuke amekuwa apate nafasi ya kucheza, sio? Lakini naamini anaenda hivyo kwa sababu atahitaji kwanza kupata matokeo and then baada ya hapo ndo utaanza kuona akifanya rotation ya kikosi. Yaani sifikiri kama kwenye mchezo wa leo utamuona mchezaji ambaye alikuwa apati nafasi ya kucheza, mchezaji kama Semfuko Chazi kwenye mchezo wa leo. Inawezekana akacheza kama kina Masinde, lakini ni baada ya Simba kuwa na uhakika kwamba alama tatu tunazipata ndio utaanza kuona sasa akifanya mabadiliko. Kwa hiyo tumeishia kwa Kibu Dennis na Joshua Mutale, si ndio? Yes, kama si Kibu ambaye nimemzungumza hapo alikuwa nje, inawezekana tukamshuhudia Jean Charles wa kwa maana kushoto na kulia kutakuwa na Mutale pamoja na Jean Charles wa, and then namba 10 anasimama pale kijana wa maajabu, kijana hatari sana Morris Abraham.
Kwa Mpanzu anapumzika.
Mpanzu kwa mchezo wa leo namuona kabisa akianzia benchi, namuona. Yaani kwa kile ambacho amekuwa kikionyesha naona kabisa kuna namna ambavyo amedrop. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo namuona kabisa Matola akimpumzisha, lakini eneo la namba 9 pale kama si Jonathan Sowah basi ni Steven Desse Mukwala.
Akawahangaisha.
Akawahangaisha hapa. Unajua speed ya Mukwala nayo ndo inafanya muda mwingine makocha afikirie namna ya kumpa nafasi Selemani Mwalimu. Japo naona kabisa ukimhitaji mchezaji ambaye uhakika wa kukupa goli kwenye kila mchezo ni Selemani Mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu Si mchezaji ambaye anapenda kashikashi sana, kwa maana kutoka kwenye lile box la timu pinzani. Kwa hiyo ukihitaji kumtumia zaidi kwa maana ya manufaa ya namna ambavyo unaweza ukamsimamisha pale, alafu ukawa unaagiza mipira. Yani iwe mipira ya juu ile au mipira inapigwa kona, ni mzuri sana. Lakini kwa mchezo wa leo namuona kabisa akienda na Jonathan Sowah. Kwa hiyo Soa ndani.
Soa ndani leo.
Hadi hapo tayari wachezaji 11 na waona. Lakini
Kwa maana Yakubu Kapombe, Mligo, alafu Chamuka Rabwe pamoja na mwenzake Wilson Nangu, Kagoma, Alassane Kante.
Mligo, na Hassan Kante.
Kule kati ya Kibu na Mutale, alafu kule Ahua, alafu namba 10 Morris Abraham, namba 9 umemweka Jonathan Sowah.
Jonathan Soa, yeah.
Sawa sawa. Matola unadhani anaenda kuthibitisha nini? Kwa sababu amekaa muda mrefu, makocha wengi wamepita, wameondoka, yeye yuko pale kama kocha mkuu. Unadhani anaweza akaenda kufanya labda kitu watu wanasema catalyst, kuwaonyesha watu kwamba anaenda kupeleka kichocheo kuelekea pia mechi ya Azam, na pengine akishinda dhidi ya Azam kuna watu wanaweza labda akaingia kwenye ubongo wa viongozi, bana tumpe timu sasa ama vipi?
Hata kama akishinda kwenye mchezo wa leo, sioni kama anaweza akaichukua hiyo imani ya viongozi na kumpa mkataba wa kudumu, kwa maana kuwa kama kocha mkuu. Nafikiri tutamwona ni bora zaidi hususan kwenye michuano ya ndani. Kumbuke hapa tunailinganisha Simba dhidi ya Mbeya City, ambao naamini kwa kikosi cha Simba hiki kitu ambacho nimekitaja, hata asimame David Pasco kama kocha mkuu, timu inashinda. Mi ubora wa Matola nitaupima mechi dhidi ya Azam FC. Anakwenda kukutana na kocha ambaye barani Afrika amefanya jambo ambalo watu tunamuimba na tunajua nini ambacho amekifanya, kwa maana ya Florent Ibenge, si ndio?
Sana.
Kwa hiyo
Ana beji zile, ameshachukua medali zile.
yes, kwa hiyo nitahitaji kumuona namna ambavyo atakuwa supabu kulingana na wachezaji ambao yuko nao kwenda kushindana na kocha ambaye ameweka ramani kwenye mpira wa miguu barani Afrika. Lakini kwenye mechi dhidi ya Mbeya City, kwangu mimi siwezi nikampima na kumuona kama ni kocha ambaye anapaswa kupewa imani ya kuisimamia Simba kwenye michuano ama kwenye michuano kimataifa ama kwenye mechi kubwa. Huyu Matola ni kocha tu wa mechi ndogo ndogo, huwezi ukamsimamisha kwenye mechi dhidi ya Esperance de Tunis. Yaani ukweli lazima usemwe, na sioni kama kuna kiongozi yote ambaye anaweza akathubutu kufanya hivyo. Sababu baada ya kufanya hivyo inawezekana kuna mawili, kocha akafanikiwa ama akafeli. Sasa omba afanikiwe, akifeli kuna namna ambavyo itabidi uyatolee maelezo, yani maamuzi ambayo uliyafanya lazima uyatolee maelezo kwa mashabiki.
Lakini kwake itakuwa kuna haja gani ya kukaa kama kocha chini ya makocha wengi wamepita, kina Pablo Franco, kina Robertinho Oliveira, kina Zoran Maki, kina Robert hadi Benchika hapa juzi.
Yeah.
Ametoka juzi Fadlu Davids, leo amekuja Pantev, wote wamepita kwake, Robertinho.
Benchika, Robertinho.
Ina maana bado tu hajakomaa kwamba bwana sasa tayari kuna vitu amefyonza, ukiachana namna ambavyo amesomea kozi ya ukocha, sababu Simba ndo waliomsomesha, walimpeleka hadi Malaysia.
Yeah.
Lakini bado hajawahi kumpa nafasi na kumwamini kama kocha mkuu, kuliko makocha wengine kuondoka, yeye kubaki pale. Huoni haja labda waachane naye aondoke, ama sasa wamwamini bana, wewe ni kocha mkuu, hebu chukua nafasi tuonyeshe ulichonacho, kuliko kuanza kutafuta makocha nje.
Nafikiri inarudi kwenye upande wake binafsi. Hapo tunazungumza ni Matola dhidi ya Simba. Kwa mtazamo wangu mimi binafsi, ukiniuliza, ni inawezekana ningeona suluhisho la Matola kuonyesha kile ambacho uko nacho na kuanza kuzipa imani baadhi ya taasisi kuweza kumwamini ni kutoka na kwenda kutafuta changamoto mpya kwenye timu zingine. Lakini sasa hapa kuna kocha dhidi ya uongozi wa Simba, kwa maana naamini kabisa Simba kitendo cha kumwamini Matola hadi leo, kwanza amempa heshima kwa sababu ni mchezaji ambaye amewahi, kwa maana ni kocha ambaye amewahi kuitumikia Simba kama mchezaji, si ndio? Lakini hapo hapo ukumbuke wamemsomesha wao, kama ambao umesema hapo wamemsomesha. So inawezekana wana malengo naye kwa baadaye. Aidha kwenye upande wa vijana, namna ambavyo anaweza akawa msaada kukuza vipaji, kwa sababu Simba ni taasisi na timu nyingi zimegawanyika. Inawezekana hata baadaye huko wakamweka kwenye upande wa vijana kama ambavyo ilikuwa kwa Mgunda, si ndio? Ama kwa John Raphael Bocco alivyotaka kumweka. Kwa hiyo nafikiri hii ni heshima tu ambayo amekuwa akiipata na anapewa na viongozi wa Simba kutokana na aidha mchango ambao amewahi kuutoa akiwa kama mchezaji. Kwa hiyo ni kama heshima, lakini kwenye engo ya ukocha nafikiri hata yeye anajua namna ambavyo anaweza akathibitisha daraja lake mbele ya kikosi cha Simba ni ngumu, labda ni kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Sasa hapo anakuja kwenye maslahi, aache pesa ambayo ana uhakika wa kuipata kwenye mwisho wa mwezi, Kwa maana anaangalia sasa upande wa maslahi, ama aende kutafuta changamoto kwenye timu ambayo ana uhakika wa kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu tayari Simba ameshampa imani. Unavotoka kwenda kutafuta changamoto nyingine sehemu nyingine, jua kuna maisha magumu sana kama ya makocha.
Hata maslahi.
Yaani tunazungumza hii leo meneja Dimitri Pantev ameishi Tanzania siku 59.
Miezi hata miezi ajala hata Christmas.
Ajala hata Christmas, si ndio?
Ameondoka afu Matola yupo.
Ajala siku ajala sikukuu yoyote.
Ajala sikukuu hata moja.
Alitengeneza heshima yake akiwa Gaborone United, ameipa heshima na watu wakaanza kumuimba.
Kwa hiyo heshima yake imeshuka.
Heshima yake imeshuka. Sasa nani tena ataanza kumwamini tena?
Gaborone hawatamtaka.
Yaani huko ndo kuharibiana kazi.
Kwa hiyo Simba amemharibia kazi Pantev.
Amemharibia heshima yake, ndio kuna kitu akikitengeneza na akaanza kutengeneza future yake, lakini mechi 5.
Kwa hiyo angemvumilia. Ngoja bana, wangemvumilia au angewatoa roho.
Yani
Wewe mwenyewe usisema hatoshi.
ya mimi nilisema hatoshi, lakini ndio maana kuthibitishia kwamba maisha ya makocha ni mafupi mno.
Mafupi sana na magumu mno.
Magumu, yani anahitaji sana nafasi ya daktari, ushauri shauri, fanya hivi fanya hivi, lakini hivi hivi utoboi kaka.
Kwa hiyo Simba hawahitaji wazao, wanahitaji kutafuta kocha wa nje.
Ya kuna nadharia ambayo tumeijenga kwenye hizi timu zetu kubwa, yani hawaamini sana kwenye upande wa makocha wazawa. Nafikiri hata ukimsikiliza Mlilo amewahi kuthibitisha hilo. Ameishi na Simba kwenye nyakati ngumu sana, lakini hajawahi kupewa hiyo standard ambayo alitamani. Kwa hiyo kuna nadharia ambayo tumeijenga kuamini kwamba makocha wetu bado hawatoshi kwenye kusimama dhidi ya timu kama Simba ama Young Africans. Tunaamini sana kwenye makocha wa nje. Hivi imagine una Mgunda ama una Hemedi Morocco. Unawekewa pale Hemedi Morocco afu unawekewa Romain Folz.
Watu wanakimbia kwa Folz, hawajui kwamba Folz ni kocha au ni kocha au sio kocha. Ili mradi tu ni mgeni mweupe.
Unajua ni wa nje, lakini hakuna kocha memkwa kama Romain Folz mbele ya Hemedi Morocco.
Memkwa.
Ule ni memkwa, hamna kocha pale. Ule alikuwa ni memkwa.
Una Mgunda, una Morocco, unaondoka na naye.
Mgunda Morocco. I say Morocco namkubali sana na ni rafiki yangu, kwa hiyo siwezi nikamtupa.
Yaani wewe ni eneo la urafiki au eneo la mbinu?
Ya hata kimbinu nafikiri Hemedi Morocco ni bora zaidi kwa sababu
Umeshaokota. Yaani kweli mzee wa boli litembee.
boli tembea kuna muda liliwaka kipindi kadhaa kina Nasoro Kapama kipindi kile.
Yule ndo aliwapeleka Simba tu ama kuna aliwatoa pale Dynamo yule.
Ya lakini pia ya of course amefanya hata akiwa Coastal Union alifanya kitu ambacho tulianza kumpa nafasi ya kuwa kocha wa kwanza, lakini kwangu mimi Hemedi Morocco ya sifikiri kama Mgunda ni kocha mbaya sana, ni kocha mzuri, lakini mimi ukiniuliza kwa upande wangu nitaenda na Hemedi Morocco.
Na Mo Fikiri wale. Lakini wewe ni Morocco. Morocco. Bana, Simba anacheza saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, Yanga anacheza saa 10 na Fountain Gate. Kwa hiyo kote huko utakuwa ukipata updates. Mimi niko na kijana Yusuf Junior hapa, yeye anajiita Friji Bovu Junior. Yuko hapa kuhakikisha anakupa madini. Nyuma ya kamera yuko the International Singida Boy au Manyoni Boy.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.